Job unajua kwenye klabu anakuwa captain. Kwenye timu ikibadilika ikiwa timu Dickson Job anakuwa Ghalib Said Mohamed GSM. Ikibadilika anakuwa GSM. Tajiri wa upande wa pili ndo huyu. Sisi team Dickson Job tunaye Ghalib Said Mohamed hapa. Na usajili ambao GSM ameufanya awamu hii, juzi kati alinidokeza jambo akaniambia, mchekeche kibwana, tangaza kama tumemchukua Azizi tuone watakuwaje. Na kweli ilisaidia, tukaona Azizi katoka, huyu katoka, wamepaniki, atakutuibia mchezaji wetu atakufanya fanyaje? Lakini sisi tulikuwa tumesoma Cuba, tulikuwa tumeficha kwanza wachezaji wetu, tumuingize huyu Chaka, tujue lineup yake ikoje. Akatutajia pale Sukisinda, sio nani, sawa. Sisi vyuma tulivyokuwa navyo msimu huu, nafikiri ndio msimu wa kipekee ambao wakazi wa Morogoro ambao waliipata ligi kidogo msimu huu, football walipata kidogo pale Jamhuri. Tunapeleka team Dickson Job, timu kweli, timu ambayo ingeweza kwenda kushiriki hata AFCON, na sio kushiriki, kwenda kushinda, kwa sababu tumehakikisha kwa hela nyingi za Dickson Job. Pacome Zouzoua ameghairisha likizo yake ya kwenda Ivory Coast, amebaki. Hela hizo. Huyu kambakisha Shiza Kichuya, huyu kambakisha Pacome Zouzoua, amekatisha livu yake. Umeelewa bwana? Alikuwa anakwenda Ivory Coast, kaambiwa baki. Hajaishia hapo. Kuna mchezaji ametoweka kwenye football miezi 5, hajulikani yuko wapi, chuma kimempata. Miezi 5 hajulikani yuko wapi huyo mchezaji. GSM kaenda kumuibua Dickson Job, na akaniambia kwenye mechi hii, mbona kuogopa?
Niogope na nini babu?
Namba 9 wetu ni Prince Mpumelelo Dube. Nadanganya? Nataka useme na wewe ili wakikosekana Watanzania wajue tajiri umefeli. Namba 9 yetu ni Prince Mpumelelo Dube. Tajiri akaniambia kushoto. Hey, yeah. Wing midfielder kushoto. Tajiri akahakikisha huyu mchezaji aliondoka muda mrefu. Tajiri akaambia tarehe 22 chuma kitakuwa kipo Morogoro. Triple C. Clatous Chota Chama. Halo. Hem, turudie hapo. Triple C. Clatous Chota Chama. Jina la lako itamka hili. Anakuja Morogoro, Team Dickson Job. Pacome, Prince pale, Chama ipo huko. Huyu tulimwambia tunamtaka Azizi, akajaa, akajua kama ndo kashabomoa timu yetu. Kwa hiyo timu yake itaundwa na hao. Azizi kidogo Shiza, kidogo nani yule? Fundi Zuri Maganga. Midfielder hapa chini. Huyu kuna midfielder. Nilimwambia nataka hapa chini hapa kwenye namba 10 hapa niletee yule mtoto wa Tabora United. Nani anaitwa yule? Najim Musa. Nimemweka pale Najim Musa kwenye kundi hili la Kambale hawa, nimemuongeza pale. Aje achote wa ufundi pale. Alafu central striker wangu naye sijui imeisha ile. Central striker wangu ukimtoa Najim namba 8, namba 10 yetu pale. Hii tumepambana kweli kweli sababu haikuwa rahisi. Hii tumepambana kuhakikisha namba 10 yetu inacheza hii mechi. Kwa sababu ilibidi tutume maombi kambini, tuongee na maafisa wa polisi huko, tufanye process nyingi aruhusiwe kutoka kambini aje kwenye hii mechi. Namzungumzia sasa huyu kocha mwaka jana ameingia. Huyu ndio kocha aliyefukuzwa huyu, ndugu zangu waandishi wa habari. Namba 10 yetu ni Samson Mbangula.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.